Karibu msikilizaji wetu wa Simulizi Mix Entertainment. Ni kwamba tu tunaendelea na simulizi yetu inaitwa Rabia. Hii ni sehemu ya 8, lakini kwamba tuweze kujikumbusha sehemu ya 7 tulipoweza kuishia ni wapi. Na nikwambie kwamba mtunzi wa simulizi yetu akiwa anaitwa Sadala JA kwa namba 0744 81 16 53. Tulipoweza kuishia ni kwamba Kauthari amepajuaje pale na nini alichokuwa amekifuatia mazingira yale katika ukumbi ule. Na Kais mara baada ya kumfikia Rabia alimtupia maswali mfululizo Rabia, na bila kujali hata majibu yeye aliambatanisha tu bila hata aibu. Na taa ziliweza kuangaza watu, shangwe ziliweza kuwatoka katika mikono yao pamoja na vinywa vyao. Wengi walipiga makofi kufurahia tendo lile ambalo Rabia alikuwa amemkumbatia Kais. Na mkewe Kais ambaye ni Ruti, kile kitendo hakuweza kukifurahia. Basi pale Rabia aliweza kuzungumza maneno matamu sana kumwambia Kais kuwa nakupenda sana Kais. Basi hebu tuendelee na sehemu hii ya 8. Kuwa pamoja na mimi Elnai de Fantastic. Hakuwa Ruti pekee ambaye amepigwa na bumbuazi, bali ukumbi mzima ulisimama muda huo, ambapo Kais hata mwenyewe hakusadiki masikio yake. Unasemaje wewe? Alirejea swali kwa hasira. Nakupenda. Nakupenda, jua hivyo moja tu. Nakupenda Kais. Rabia hakujali ni kiasi gani watu walipata picha ya tukio lile, na wengine waliweza kurekodi lita trend kwenye mitandao ya kijamii baadaye. Hakujali ni kiasi gani simu za watu zilimulika mwanga wa video recording, hakujali maneno yale, na wala hakujali picha ile ni kiasi gani yalimchoma mithiri sindano mtoto wa kike, yani Ruti. Pia Rabia hakuweza kujali. We mwanaharamu, nini unafanya? Nakuuliza Kauthari, kitu gani unakifanya? Siitwi Kauthari, naitwa Rabia. Kais, nakupenda sana. I love you Kais. Maneno machache yenye sumu kali yalimiminika moyoni mwa binti yule aliyefanya kila kitu kuziteka hisia za Kais, lakini neno hilo mbele yake hakuamini masikio yake yalipokea maneno matamu. Na siku ile akivishwa pete na mumewe mbele ya kadamsi ya watu. Ruti machozi yaliweza kumtoka sana, maskini wa Mungu asijue nini anachokikusudia mbele yake. Kila mmoja ni shahidi hapa. Hakuna kiziwi kabisa na hakuna asiona tukio hili. Tazama macho yao yalivyojiandaa kupokea neno langu. Mimi ni mwanamke, nina hisia kama walivyo watu wote duniani. Haijalishi ni kiasi gani naweza angusha mtu mwingine ukuta, lakini nami nitawezaje kuvumilia maumivu haya niyapatayo mbele yenu? Mimi ninakiri kwa moyo wangu wote, Kais, nampenda sana Kais. Naomba mtambue hilo wazi, nampenda Kais. Kais, maisha yangu yako kiganjani mwako. Tambua kwamba nimefunga safari ndefu sana kufika hapa. Sikujali ni kiasi gani cha hatari kufika hapa kwako. Siwezi kuyavumilia maumivu haya Kais. Nakupenda sana Kais, nakupenda. Rabia alizidi kutia pilipili katika kidonda, na kabisa moyo wake wa mwanamke huyo alizidi kulia na alizidi kuonyesha ni kitu gani alichokuwa nacho moyoni mwake. Ruti hakuwa na ujasiri wowote wa kuzungumza zaidi ya machozi tu yaliendelea kumiminika. Japo alikuwa na uchungu mzito wala shubiri kwa mumewe, ila sindano ile ilikuwa ni kali sana isiweza kuvumilika. I love you Ka. Kabla hajamalizia neno lake alifumbwa na mdomo kwa kofi kali na lililoambatana na mkunjo mkali katika sura yake. Pale pale ukumbi mzima uliweza kuzizima kwa mguno. Hii ni mara baada ya sauti kali ya kofi lile zito lililotoa shavuni kwa Rabia. Mwanaharamu wewe, sikutaki na sikupendi. Jua moja tu, tambua kwamba sikupendi. Alijibu Kais kwa ujasiri mkubwa kwa ukali. Na ajabu kitendo kile ambacho kilizalilisha maswali mengi sana kichwani mwa Rabia. Kais, toka mbele yangu mwanaharamu wewe, Alipaza sauti ya kufoka Kaisi huku akianza kumsukuma Rabia atoke mbele yake. Sura yake na matendo yake vilienda sambamba. Hakuonyesha kurudi nyuma kwa kile kitu alichokiamua. Na njia pekee aliyoiona inafaa ni kumuua nyani tu, huku akimtazama usoni. Rabia hakuweza kuamini na machozi mengi yaliendelea kumbubujika maskini wa Mungu. Huna eti ni nani? Eh? Nani kamruhusu aingie humo? Mama mmoja alianzisha zengwe bwana. Na mara baada ya hali ya hewa tu kuchafuka, na wote wale ukumbini mule wakabadili upepo, wote wakaanza kutamka maneno ya kejeli na maudhi, na wengine walipiga kelele wakitaka Rabia atolewe humo ndani. Sikujua kama wewe mpumbavu kiasi hichi, toka mbele yangu. Lakini nimesema toka. Toka. Ninyi walinzi mnasubiri nini huko? Kaisi aligeuka mbogo, alijeruhiwa. Alijihisi aibu mno na walinzi walisogea na kumbeba mzega mzega Rabia. Na huku nyuma wanawake wengi walifuata kumchukua matukio na kurekodi kwa simu zao za kupangusa. Kais, nakupenda sana. Hata ufanye nini huwezi kuzuia hisia zangu kwako. Nakupenda Kais. Japo alibwaga nje kama furushi la pumba Rabia, lakini maneno yale yalizidi kusikika na kupenya masikioni mwa Kais, na kila mtu aliweza kuyasikia. Miguno mingi na vifungu vichafu vya maneno vilichukua nafasi kwa wanawake wengi wakizungumza mabaya kwa Kais. Wengine walienda mbali sana na kudai Kais anataka kuvuruga sherehe. Maneno yao yalikuwa ya kinaji sana. Akili ya David haraka haraka ilimsogelea mlinzi mmoja mwenye shavu nene na kumng'ata sikio. Na kisha yule mlinzi akampasia mwenzie maneno yale aliyonongonezwa, na haraka tukio lile likaweza kufanyika. Rabia wakambeba mzega mzega kama mbuzi na kumtupa nje kabisa na uzio wa nyumba hilo kubwa. Na sijui umeingiaje mule ndani mcha wewe. Puh! Mlinzi mmoja aliongea kwa hasira mno sambamba na kumtemea mate Rabia. Rabia alimtazama yule jamaa kisha akanyanyuka na kujifuta vumbi, akawatizama na kufunga mlango. Basi wote wakarudi pale ndani aliposimama David. Mmefanikiwa? Ndio boss. Kwa nini mmemruhusu mtu kama huyu aingie ndani? Ameonyesha kadi ya mwaliko? Hapana boss, na hatujamruhusu. Hatukujua kama kaingiaje humu ndani. Acheni masiara nye. Mkuu, hutuamini, huoni mlango wote muda wote ulikuwa umefungwa? Sasa ndani kaingiaje? Naona hapa kuna maswala ya ushirikina. Wewe, funga bakuli lako, unasema nini hicho? Nafikiri mkuu usirefushe mada. Hapa pamechafuka, fanya hima watu warudi majumbani mwao. Eti ndio. Walisemezana kwa sekunde kadhaa kisha akamgeukia Kais. Pale alipo alimtuliza mkewe na kisha akamvuta kando. Yule nani Kais? Ni mdada mmoja tu nilimpatia msaada wa kuishi kwangu. Anaishi kwako? Ndio. Kwao ni wapi? Haijulikani kabisa. Sasa hii nini amefanya? Eh? Mbona kaja kukutia aibu na wewe? Au wewe ndio ulimpa kadi ya mwaliko? Hapana, na sijui kabisa kama alikuwa anajua kuhusu hili. Ah. Okay, naona hao ambao wanakuchora sana. Tufanye nini hivi? Tumalize sherehe, kuna mambo naomba tuje tuzungumze, uniambie. Alisema David mara baada ya kuona wanawake wale wanasogea eneo hilo. Wakafunga huo mjadala na kuwafuata wale wanawake. Haya jamani, turudini ndani. Ya nje yaishe basi, aliongea David huku akiwasukumiza wale watu ndani. Watu wote walirudi ukumbini na kuketi vitini, lakini midomo yao ilizidi kucheza cheza tu kwa kusambaziana zile story. Minong'ono mule ukumbini ilikuwa mikubwa sana kiasi cha kuwafanya watu wakose uelewano katika midomo yao. Kila mmoja aliweza kuzungumza lake, ukumbini paligeuka kama gulioni. Jamani, tusikilizane sasa. Sisi sote hapa ni watu wazima na akili zetu tusiweze kuzifanya kama watoto wadogo. David aliingilia kati kwa kutumia kipaza sauti na alipayuka, kitendo ambacho kilifanya ukumbi mzima utulie, na kisha wakaendelea. Yaliyopita si ndwele, tugange yajayo. Tufanye kilichoweza kutuleta.
Na tukisahau kile kilichopita kwa dakika kadhaa, ni kama hadithi tu, na wala tufanye kama hakijatuleta kitu hicho hapa. Kifupi ni kwamba mimi kwa maisha yangu yote ambayo nilifanikiwa kumjua mdogo wangu Kais, sikuwahi kumuona akifanya uhuni wa namna hii. Lakini ajabu leo from nowhere anaibuka malaya tu, sijui anatoka wapi, na anataka kuja kutuharibia sherehe tu. Sasa kama alikuwa anampenda, si angetafuta sehemu amwambie, sio kuja mbele ya watu hapa kuongea ujinga. Kais mdogo wangu, pole sana, na hiyo kwako ichukue kama challenge tu, najua mambo haya huna. Na Ruti, kwa niaba ya mdogo wangu naomba sana umsamehe. Huu kijana namjua vizuri na usimshangae sana kwa nini nasema hayo. Okay basi, biashara hii iishi hapo na timu yangu ya ulinzi itashughulikia hilo, alieleza kiufupi David. Watu wale walikuwa wanarekodi video fupi, baadhi yao walitaka kuziposti muda ule mitandaoni. Lakini ghafla binivu simu zao zilijizima na kuwaka. Alafu juu ya screen zote zikaonekana picha ya Rabia akiwa katika mavazi meupe na taji kichwani mwake. Alikuwa analia kwa uchungu sana binti huyo. Walishtuka kwa pamoja na kila mmoja akajaribu kuzima simu yake, lakini jitihada zao ziligonga mwamba. Simu zile zilikataa kabisa katu katu kuzima. Jamani, naombeni tusikilizane sana kwa kuwa shughuli yetu imeingia na kidudu mtu. Twaomba sana tufupishe ratiba. Lile jambo la zawadi halitakuwepo kabisa na tutaliandaa siku nyingine kwa kazi hiyo. Kiukweli poleni sana na mtusamee kwa usumbufu ulioweza kujitokeza. Kilichopo mbele yetu ni katika mazungumzo yake, kile kipaza kiligoma kusafiri kwa sauti ile, na badala yake ilianza kusikika sauti ya mwanamke akilia na kwekwe mno, na huku akiimba wimbo wa simanzi. Moyo wangu nimpe yeye, mwandani wangu ni yeye tu, mateso yangu ayajuaye ni yeye, maumivu yangu dawa ni yeye. Sauti yenye simanzi ilitoka nje ya spika kubwa na zilizokuwemo ndani mule. David alijaribu kuzima ile maiki lakini haikufanikiwa kuzimika. Akatoa hata ile betri lakini wapi. Sauti ya mwanamke yule ilizidi sana kusikika akiwa analia na huku anaimba, hali ambayo aliitazama sana muda ule. Basi wote walifunga roho zao kwani mashaka yalizidi kuteseka katika nyoyo zao. Kwa nini teseke na jua kali ikiwa kimvuli changu upo? Kwa nini teseke na kiu jangwani ili hali maji yangu upo? Kwa nini niyatese macho yangu kwa mzigo wa moyo wangu ikiwa tingo upo? Safari ya mapenzi yangu ilianza na wewe, mwanaume pekee uliyezitawala hisia za moyo wangu, mwanaume pekee kwa jina lake kichwani mwangu, nuru ya moyo wangu iliyoangaza kwenye kiza cha moyo wako. Nilitafuta penzi hari kwa gharama zote za maisha yangu. Leo unitoe uwanadamu, univike ujini, nitawajibika kulingana na hisia zitakavyo, vyovyote vile, ila jua uko na mtu sahihi wa kulitunza penzi lako. Rabia ni mfano wa ndege mmoja aliyejifunga na aliyefunga sana safari yake kutafuta japo kiota kizuri chenye utulivu wa hali ndani yake. Kwa ghafla katika safari yake anapata mti mmoja mzuri uliosheheni matunda, na hapo anajenga kiota chake. Mwishowe siku hadi siku walapuzi wanaharibu, waja kupurura mawe wanaharibu kiota changu. Hili kiukweli ni hapana kwa moyo wangu, labda kama sikukupenda Kais. Maisha yako na kila mwenza wako yako hatarini, aidha ukubali ombi langu ama uwapoteze wote wa chaguo lako. Mlango wa machaguo uko wazi Kais, na sasa utanijua ni mimi ni nani. Aibu. Aibu, aibu. Ama tunaweza kusema fedhea. Fedhea. Fedhea wewe Kais, ni wa kunitia mimi aibu. Mimi? Kwa yale yote niliweza kuyafanya. Umecheza na kibanzi jichoni mwangu Kais. Acha niende, ila nitarudi. Na nitarudi na kuapia Kais. Usicheze na hisia zangu, usicheze na hisia zangu Kais. Macho ya watu yalinigeukia mimi.
Midomo yao ilionyesha kiu ya kutaka kuniuliza maswali, ila ilibaki imefumbwa na kiulizo kikali akilini mwao. Sauti ya Rabia ilizunguka kichwani mwangu, na nilijaribu sana kunyumbua maneno yale, hayakuweza kueleweka katika uzani, na ili kuupa afueni moyo wangu, lakini nilishindwa kabisa. Sumu ya maneno yale ilitambaa kama mbaazi ya kuanjaa tu watu wote waliomo katika ule ukumbi. Baadhi yao waligeuza shingo zao huku wengine wakigeuza viti vyao kunielekea, na kisha katika wao mmoja aliropokwa. Kais, hebu tueleze nini kinaendelea hapa? Mwanamke mmoja kierere alinyanyuka na kupaza sauti na kuniuliza. Nilitamani sana nimjibu vibaya, lakini nilipotizama rika lake haikuwa sawa na kumfanyia vile. Nikafinyia rohoni mwangu jibu langu na kukaa kimya tu, kwani niliamini kuwa ukimya nao ni jibu kwa mjinga. Kais, hebu tueleze nini kinaendelea kati yenu? Mwanamke mwingine naye alisimama na kuongeza nyama pale alipolianzisha mwingine. Wakaibuka na wengine wote wakitaka ufafanuzi yakinifu kuhusu hilo tukio lile. Sikuwa na majibu sahihi ya kumjibu kila mmoja pale zaidi ya kuendelea kukaa kimya tu. Japo simu zao ziliendelea kunimulika kwa sauti mbalimbali na kunitaka nieleze. Ningeanzia wapi kuwa Mkandala Lufufu ama DJ Maki? Mbele na nyuma yangu nisiyoweza kutafsiri movie inayojulikana. Nilishindwa kabisa kunyanyua kichwa changu na kuzungumza. Nilibaki kimya tu huku kufuli kubwa likisimikwa mdomoni mwangu na kudhibiti sauti yangu isiweze kutoka, pengine ningewajibu yangelikuwa majibu moja ya kuchafua CV yangu. Nami sikutaka niweze kuvunja na kuwavunjia heshima zao na mtu yoyote yule. Huu ni mkosi unaotuletea bwana mdogo. Alafu unaulizwa na wakubwa zako, badala utoe majibu unatolea macho. Hebu tueleze haya malengo yamekulenga wewe na ni nini kinaendelea nyuma ya pazia? Baba mmoja katikati ya wanawake alijitosa na kutoa sauti yake. Na hapo hapo tayari kundi kubwa la watu lilikuwa linazidi kutusogelea na kuzidi kutuzingira. Guys, tuondoke. Ruti alinyenyuka kitini na kunishika mkono ili tuweze kuondoka eneo hilo. Nami sikutaka kabisa kuondoka katika sherehe ya rafiki yangu bila sababu za msingi. Nilijaribu kutizama pale alipokuwa David, sikumuona, na baadaye macho yangu yalitua mbele yake yakakutana na machowe. David alinionyesha ishara ya kichwa kwamba niweze kuondoka maeneo hayo, kwani aliona hali ya mule ndani imeweza kuchafuka. Nilinyanyuka pale kitini na kutizama zile nyuso zilizobeba mikunjo mingi sana kwa hasira, na kisha nikajibu kwa ufupi. Siri ya mtungi haijuaye kata. Niliwajibu kiufupi kisha nikapiga vikumbo baadhi ya watu, nikatoka mule ndani kwa haraka. Mlango ulipoweza kufunguliwa hatukuwa na wazo lingine mbadala zaidi ya kuendelea kuelekea katika gari yetu ili tuweze kuondoka. Jamani, jamani. Haya, tusikilizane jamani. Naomba tusikilizane. David alipiga moyo kibuti na kujikabidhi mbele ya watu wale waliokuwa wamejawa sana na hasira usoni mwao. Wengi wapo walikuwa wana tabia kabisa za kudharaulika. Kwa sauti ya upole ulifanikiwa sana kuwatuliza watu wote, kisha akazungumza nao kwa sauti ya upole. Kwa ambavyo nishatangulia kusema ni kwamba narudia tena kusema, ashakumsima tusi ndugu zangu, ni mtu yoyote aliye kando huwa haangukii na mti. Sisi hili halituhusu kabisa, linamhusu Kais mwenyewe. Tusijipenyeze kwenye zali lao tafadhali. Niwaombe tu msijipenyeze katika hilo. Mwacheni apambane kimpango wake. Nafikiri maelezo ya huyo binti mmeyasikia vyema. Hakuna sehemu alipotamka jina la mtu tofauti na Kais. Pia kingine jamani, sote hapa ni watu wazima. Na sijui kama kuna mtu mwenye chini ya miaka 25 humo. Nyote ni watu wazima kabisa, msifanye mambo ambayo kama watoto wadogo. Watu wengine watatushangaa kabisa. Hebu fanyeni kitu kimoja kwa kila jambo. Na kama kuna jambo lililomtokea hapa na mmeliona kabisa liliweza kutokea, tulifumbie macho pamoja na midomo yetu lisiweze kusagaa sehemu yoyote ile. Tumeelewana? Alihitimisha kwa sauti ile Bwana David. Ndio. Kwa pamoja watu waliweza kuitikia. Basi sawa. Na naombeni shughuli hii iweze kuishia hapa Na kila mmoja wetu arudie kwa usafiri wake ili arudi nyumbani kwake, na taratibu nyingine mtajulishwa kupitia simu zetu. Alimaliza na kufunga ukurasa wake huo kabisa, japo kishingo upande, lakini wote waliitii na wote wakatoka nje, pamoja na wengi waliongozana kwenye vyombo vyao vya usafiri ili kuweza kurudi majumbani mwao. Haya yote umewataka wewe Kais. Toka siku ya kwanza nilishakueleza, hukutaka kunisikia mume wangu. Kila nililokuambia uliniona mimi kama punguani tu. Haya, ona sasa leo Hamadi Mungu kakuonyesha kwa macho yako. Mimi nilijua si yule binadamu wa kawaida. Tukiwa njiani kurejea nyumbani, Ruti alizungumza na kunitesa kwa maneno makali yaliyokuwa na uchoma sana moyo wangu. Kila neno lilikuwa linapapasa na kuta katika moyo wangu. Basi nikawa na ufanye moyo wangu udidimie katika dimbwi zito la mateso na majuto tu. Ama kwa hakika majuto ni mjukuu, niliweza kuamini. Lakini mke wangu, hata wewe ni shahidi, usikatae na usikae ukawa unalaumu tu. Wakati wiki kadhaa tumekaa naye na umekubali, kwani alionekana kama hana tatizo la tabia hizo za ajabu. Nilimjibu huku nikikunja kushoto mwa barabara na kuiacha rami na kisha tairi kuburuza mchanga wa vumbi na kinjia kimojawapo kuelekea mtaa wa pili, ambapo kutoka hapo pale na nyumbani hakukuwa na umbali. Alionekana wazi anakutaka, na kile nilipokuwa naongea na wewe alivimba. Yaani utafikiri kama kalishwa amira, mdomo unatuna kama bununda. Alafu eti useme sijui hakuwa na lengo gani kwako. Labda kama si wewe ukujua, ila mimi niliona mapema. Eti yeah. Zile stories zilizidi kuendelea garini. Ruti hachoki kabisa kunikumbusha visa mbalimbali vya Rabia ambavyo yeye alifanikiwa kugundua, japo mimi maskini wa Mungu sikufanikiwa kuzitafsiri mapema. Gari ilikuwa katika mwendo mdogo wa tahadhari. Mara ghafla kioo cha juu cha ndani ya gari kilicheza na kujigeuza kuelekea nyuma. Nikastuka sana na kukiweka vizuri tena kikajirudisha na kuangalia siti za nyuma. Kiukweli mimi nafsi yangu na niliweza kustuka. Ruti, umeona hii? Niliuliza kwa wasiwasi sana. Nini? Hiki kioo hapa kimekuwaje? Na kiseti hivi kinarudi hivi. Ndoto zako tu hizo, labda akili yako bado inamwaza Rabia. Acha masiara, ujue naongea nikiwa serious. Kwa nani anatania sasa? Mbona mimi sijaona na ninaangalia mbele muda wote? Okay, poa, labda mimi mjinga. Nilijibu kwa jazba kidogo, kwani licha ya kumuonesha hadi ishara, lakini Ruti hakutaka kuniambia kabisa. Nilikuwa nimepunguza mwendo na kutembea kwa mwendo mdogo mdogo, lakini ghafla gari yetu ilitembea kwa kustaki staki na mwisho ikazima kabisa. Mbona umesimama Kais? Ruti aliniuliza mara baada ya kuona nikizungusha funguo kujaribu kuiungurumisha gari yangu. Gari imesizi, sijui ni wese. Wese? Nahisi hivyo. Kivipi wakati mafuta umeweka full tank? Sasa hapo hata sielewi kabisa. Na labda sikuwa naitumia mara kwa mara hii gari. Labda hebu chunguza, alijibu Ruti. Na taratibu nikafungua mlango wa gari na kushuka moja kwa moja hadi kwenye boneti na kuangalia injini, japokuwa fika sikuwa mtaalamu sana wa ufundi wowote wa gari. Ruti naye alishuka huku akiwa ni mtu mwenye wasiwasi mkubwa. Yaani huu mtaa sio kama wetu. Yaani hapa pamepoa sana. Eti ndio saa 3 hii. Hakuna watu hata mmoja, hakuna duka jirani. Yaani huduma tukitaka sijui tutapata wapi? Aliuliza Ruti. Huduma gani? Huduma za kijamii. Hapa pamekaa kiwaki sana, ovyo kabisa. We baadaye tujadili kuhusu gari. Unaleta mada za mtaa. Hii gari isipowaka tunaondokaje hapa? Itawaka bwana, we jaribu, alijibu Ruti. Basi nilirudi upande wa mwendesheo na kutekenya funguo ya gari na ikaitikia. Nilifurahi mno. Nikashusha boneti tukarudi ndani garini. Ilikuwa saa 3 ghafla mbele ya gari kilikatiza kitu kwa kasi mno kama kimbunga Katarina ama Jobo. Ruti, you sit? What? Alistuka na kumuuliza kwa hamaki Ruti. Lakini ghafla garini ilizuka sauti ya kutisha. Kais, kwa nini umeniacha?
Kwa nini Kais? Ile sauti ilikuwa ni ya sauti ya Rabia. Nilimtazama kwenye kile kioo cha kuangalia nyuma, nilimwona Rabia akiwa ameketi kwenye siti za nyuma na tena akiwa jirani na mke wangu Ruti. Nilipiga kelele ajabu. Hapana Rabia, hapana. Niliongea kwa hofu huku nikijaribu kushuka kwenye gari. Nilistuka ghafla nikiguswa bega langu sambamba na sauti ya Ruti. Kais, Kais. Sauti ya Ruti iliibua na kunitoa kwenye dimbwi lile la hofu. Hapo niligundua kuwa hakukuwa na Rabia wala ndugu yake Rabia. Rabia yuko wapi hapa? Alikuwa hapa Rabia. Naona umeanza kuchizika. Hebu pisha mimi niendeshe. Alijibu na kunitoa pale, na sikuwa na sababu ya kukataa, nilikuwa na mashaka fika. Taratibu nikajaribu kufungua mlango, ukafunguka. Na nikashuka na kuangaza sehemu zote kama kuna mtu wa karibu, na kisha nikazunguka na kuhamia upande mwingine, nikakaa vizuri kwa kufunga mkanda, na kisha nikamwamuru Ruti aweze kutia gia. Ruti alikuwa ananicheka tu muda wote, akiamini ni mapicha picha aliyokuwa ananizuzua. Yeye hakujua lile wala lile ambalo lilikuwa linanitesa na kunikumba muda huo. Aste aste bila papara, mwanamke huyo akiendesha gari langu kwa uangalifu mkubwa hadi pale tulipofika nyumbani. Sikujua kuwa tumefika sababu ya usingizi mkali ambao ulionikuta nikiwa katika safari ya kurudi nyumbani. Zile honi za gari alizozipiga Ruti kuitisha msaada ndio pekee ambazo ndizo pekee zilinifanya nizinduke kuwa na kujua kuwa nimeweza kufika nyumbani kwangu. Nilimshukuru sana Mungu kufika salama huku nikiangaza upande wa nje. Lakini kidogo niliona kama Rabia akiwa amesimama upande wa dirisha langu la kushoto, akinyoosha mikono kuniita, na kisha akaweza kupotea. Nilichekecha sana kichwa changu nisiamini lile, pengine nilihisi kwenda ni maruweruwe tu na usingizi yanizidi kuchanganyikiwa. Punde si punde mlango ukaweza kufunguliwa na Nadia. Taratibu Ruti akaingiza gari yake hadi sehemu maalum ya kupakia gari. Nilikuwa wa kwanza kushuka garini na kisha akafuata Ruti. Sikupoteza muda wote, moja kwa moja nikaingia ndani kwa kasi moja ya ajabu sana hadi chumbani mwangu. Nikaweza kuvua nguo zote, nikachukua taulo na kisha nikaingia bafuni kwa ajili ya kuoga. Kwa kufanya hivyo niliamini wazi nitapunguza maluelue ambayo kwa muda wote na kwa muda wa nusu saa yamekuwa yakiniandama. Nilifungulia maji taratibu na kuganda kwa muda bila hata kujisugua. Mawazo juu ya Rabia yalikuwa pamoja nami kichwani na niliwaza tukio zima nililoweza kulifanya ukumbini, na moyo wangu uliweza sana kuniuma kwa kitendo kile. Ile ni hasira. Kanitia aibu mbele za watu na akijua wazi nina mke. Huyu mwanamke ananichukuliaje? Na sijui kabisa Ruti alinichukuliaje pale. Vyovyote vile, potele mbali, ndio ilikuwa njia sahihi ya kumwaminisha Ruti, sikuwa na namna nyingine. Oh, nimesema maneno makali, hakuna. Nikiwa katikati ya mawazo nilishtushwa sana na kitu ghafla mule ndani. Macho yangu yalitoka pima, sikuamini kile ambacho nilikishuhudia mbele yangu. Agnaila iko yalikuwa ni maandishi yaliyonakshiwa na damu, yalikuwa yameandikwa kwa herufi kubwa na ndogo. Yaani ukitazama ni kwa mchanganyiko kabisa wa herufi. Niliyatazama kwa dakika moja, niligundua kuwa yameandikwaje. Angalia kioo. Yalisomeka vile maneno hayo kwa ujasiri mkubwa bila kujali. Niligeuka na kutizama kioo. Basi hapo moyo wangu ulipiga paa. Hii ni mara baada ya macho yangu kukutana na maandishi mengine makubwa yaliyoandikwa. Rabia yuko nawe kwa kila hatua uipigayo. Kais, be mine kwa usalama wa roho yako. Yalisomeka vile yale maandishi yaliyokuwa yanachuruzika katika damu na kisha yakafutika mara moja. Kitu kizito kilipiga moyoni mwangu na wasiwasi mkubwa ulivamia kwa kasi mno na kufanya mapigo ya moyo wangu yapige bila mdundo wala formula. Sio hayo tu, bali miguu yangu ilikuwa ni mizito sana kunyanyuka ili niweze kutoka mule ndani.
Niliganda nikaganda, hata nikingoja tu liwalo na liwe. Kipi Rabia? Kipi ambacho unahitaji kutoka kwangu? Hebu nieleze nini nilichokukosea hadi unitesa kiasi hichi? Rabia. Nilijikuta nauliza maswali pasipo kujali hakuna yeyote wa kunijibu. Mambo yangu yote bado yalikuwa akitazama kile kioo tu. Papo hapo katika hali nisiyoitarajia yakajiandika maneno yaliyokuwa na majibu ya kile kitu ambacho nilikuwa nakiuliza. Kwa wangu yalijiandika maneno vile. Kivipi? Si nimeshasema sikutaki Rabia. Wewe ni jini na si binadamu, hilo nimeshalifahamu na bado unanitaka eh? Nimekufanyia nini? Kwani huko hamna majini uwapende? Mwanaume sio Kais peke yake, watafute wengine. Niliongea kwa ujasiri mkubwa sana huku nikizidi kuyatizama yale maneno yaliyoweza kufutika na kujichora maandishi mengine kwa kasi. Muda ukifika utakuwa wangu. Rabia, naomba niache tafadhali, usichanganye, usinichanganye eh? Siwezi kukupenda jini ili hali mimi ni binadamu. Nasema hivi Rabia, sikupendi kama utaniua duiti tu. Poa, lakini sio kwa mapenzi. Rabia, hutapata na kuwapia, hutapata labda mwili wangu. Niliongea kwa ukali sana hata mishipa shingo yangu kuchomoza. Maneno yangu yalielekea kioo ambacho kilikuwa kinatoa majibu kwa kila swali ambalo lilikuwa nikiuliza hapo, hayakurudi majibu. Palikuwa na ukimya. Nikajaribu sana kuvuta subira kusubiri nini kitaandikwa, lakini hakukuwa na majibu yoyote. Sema, kwa nini Kais na si wengine? Kwa nini? Kwa nini? Eleza kwa nini Kais. Tambua wazi sijakuita kwenye familia yangu Rabia. Rabia, sijakuita. Na kama umetumwa rudi ulipotoka. Huwezi Rabia, huniwezi. Kiukweli huwezi kulazimisha hisia zangu. Niliongea kwa hasira sana, nikafunga bomba la mvua na kurudi hadi chumbani kwangu. Niliweza kukaa kitandani nikiwa mwingi wa mawazo sana kichwani. Mume wangu, una shida nini? Ruti alipofungua mlango na kuingia ndani alishtuka sana kunikuta nimekaa katika mkao wa ukiwa. Alinisogelea kwa utaratibu sana kando yangu akaketi huku macho yake yakinitazama. Na kisha sauti yake ikatoka na kuniuliza kwa upole huku mkono wake wa kulia akipiga kishoka begani mwangu. Basi tu. Nilimjibu kifupi na jibu hilo dhahiri halikumridhisha Ruti. Nilihisi ingali sikuyatazama macho ya moyo wake yalivyobumba ndita kwa jibu hilo la kifupi. Pamoja na yote hakuvunjika moyo. Alishusha pumzi na kisha akaniuliza tena. Una maana gani kusema hivyo? Aliuliza kwa sauti ya upole sana Ruti. Ah, basi tu Ruti. Sikuwa muwazi kwa muda huo, ingawa akili yangu ilicheza mbali sana na hisia zangu. Sauti iliyoambatana na mkusanyiko wa maswali mengi ilizidi kunichafua rohoni tu. Ndio sababu ya kuzidi kumjibu Ruti kifupi tu. Sasa basi nini mume wangu? Alichafuka roho naye alishusha swali kwa sauti kali. Hii inataka kwa too much. Nilipaza sauti pia na kuuliza, ndio iwe too much? No Ruti. Unajua Rabia anazidi kuharibu sana ubongo wangu. Tangu nitoke pale kumbini nimekuwa nikiandamwa tu, sijui ni jinamizi, sijui ni ruani, nashindwa hata kuelewa. Kichwa changu hakitulii kabisa, mauzauza amekuwa akinifuata kila sekunde iendayo kwa Mungu. Niliweza kumjibu Ruti. Lakini mume wangu, huoni kama unajitesa? Eh? Yaani unajitesa mwenyewe tu kujiingiza kwenye dimbu la mawazo. Hapana Ruti, usinielewe kwa ubaya. Hii hali wewe haijakukuta. Laiti kama ingelikuta wewe ni apitiayo mimi, ungelijua ni kiasi gani mimi nimechoka. Hamna bwana, we punguza mawazo tu mume wangu. Rabia ushamshtukia, hana chochote cha kukufanya.
Wala hapa hatarudi tena, hii nyumba ina zindiko. Unasemaje? Ina maana hujui kama Rabia ni jini ama? Wewe si hapo tu umeyasema haya, alafu unajifanya umesahau. Zindiko? Zindiko hilo lilishindwa kumdhibiti, sasa hakuna kitu kama hicho. Sio hivyo mume wangu, ila isiwe sababu ya kukuumiza sana kichwa chako. Sawa? Rabia hawezi kukupa sana mawazo mume wangu. Okay, nahitaji muda zaidi wa kupumzika. Unaweza ukaniacha nikalala kidogo nipunguze mawazo? Nilizungumza huku nikinyanyuka kitandani, nikasogea kabati la nguo nikavaa nguo za kulalia na kuzitupa mwilini mwangu, kisha nikarejea kitandani na kujitupa kusudi la kutafuta usingizi. Na Ruti alikuwa ananitazama tu, na hapo nikajilaza kwa uchovu. Kwa hiyo hata chakula huli mume wangu, kisa unamwogopa Rabia? Aliongea Ruti, kisha nami sikumjibu. Nilitulia ili nipate walau muda mzuri wa kutafuta usingizi wangu. Lakini kila nilipozidi kutulia ndivyo mawazo yangu ya uhusu ya Rabia yalizidi kunifuata. Nikiwa katika hali ya harakati ya kutafuta usingizi wangu, nilishtushwa sana na mungurumo wa simu yangu. Haraka haraka nikaamka nikaketi kitako ili ninyanyuke nisogelee simu yangu pale mezani. Lakini nilishia kuketi tu, kwani Ruti alifanya hivyo haraka haraka, aliniletea simu yangu na huku akitupia macho kwenye skrini, kisha akasema, "Huu ni David." Alizungumza huku akiniletea simu yangu. Anataka nini tena huyo? Oh. Nilijiuliza moyoni huku nikipokea simu yangu kwa mihayo na kuipigisha sikioni. Oya, niambie, umefika salama? Ndiyo mwanangu, ila haikuwa kivyo. Kwa nini? Wakati wa kurudi tumepitia sana mitikasi. Nahisi kama ni yule jini anataka kulipiza kisasi kwangu. Hata mimi nahisi hivyo. Yale maneno yake yalikuwa ya kuogofya sana. Sasa unachukua hatua gani? Sina hili wala lile. Devi, nipo nipo tu. Chukua hatua haraka. Kais, umesahau mimi nilivyoteswa na jini Maba? Nakumbuka, lakini yule wako hakuwa kama huyu. Huyu si jini Maba, wala hanitumikishi sana kingono. Huyu ananilazimisha nimpende. Acha ujinga Kais. Kama sio jini mahaba kwako, anatafuta nini? Aisee, sijui. Ndiyo, inatakiwa ujue. Hicho kiumbe sio cha kukifanyia mzaha. Lazima ukidhibiti. Ndugu, nitawezaje haya yote ili hali wanijua mimi kiumbe dhaifu? Uwezo huo kiukweli mimi sina. Acha kujikatia tamaa wewe bwana. Uwe unauliza kwa nini mimi niliwezaje kumtoa yule jini? Uwe unauliza. Tatizo lako labda unataka huyo jini aendelee kukusumbua tu. Hapana, si hivyo ndugu yangu Devi. Ila nini? Nahitaji kuwa huru. Nakumbuka amesema ataniulia madem zangu wote. Ina maana tayari ameingiwa na roho ya kisasi. Yeah. Na wakisema lazima watimize, usije kushangaa akaanza na shemeji. Ah, no. Useme hivyo. Hata nisiposema Kais, fanya uamuzi sahihi, alisema Devi. Basi mimi nilishusha pumzi na kukaa kimya kwa sekunde kadhaa nikiyatafakari maneno yale, kisha nikasema, kwa hiyo unanisaidiaje Devi? Hakuna msaada mwingine zaidi ya kutafuta wataalamu wamzuie huyo jini. Eti ndivyo hivyo. Huyu jini atakutesa kama hutothibiti mapema. Nisaidie sasa, maana nimekwisha anza kuziona dalili. Kesho basi tutafanya hiyo kazi mapema sana. Naomba mshirikishe na shemeji ajue nini kinachoweza kuendelea hapo kesho. Poa poa Devi, nashukuru sana kwa rai yako jamaa. Utashukuru tukikamilisha zoezi hili. Poa poa Devi. Poa Moro basi. Poa poa. Tulimaliza kwa maridhiano kisha Devi akakata simu. Naona umepata plani mume wangu. Yeah. Ipi hiyo? Devi kaniambia kesho atanipigia simu anipeleke kwa mtaalamu aliyeweza kumsaidia yeye kumfunga kwa yule jini mahaba aliyeweza kumtesa sana kipindi kile, kama unakumbuka. Kwa mtaalamu? Ndio, mbona umeshtuka? Hapana, sijastuka ila nimeuliza tu. Ndio hivyo, kwa hiyo tutaongozana wote.
Sawa, jambo jema mume wangu. Okay, rudisha simu yangu pale mezani, nilisema, kisha nikampatia simu airudishe pale mezani nami nikalala. Kesho yake kama tulivyoweza kupanga na Devji, tulijiandaa vizuri kwa ajili ya kutoka, na kumbuka yalikuwa ni majira saa 4 hivi asubuhi. Umependeza, Ruti alinitania ikiwa nimevaa kawaida sana, jinsi langu jeusi na tisheti ya mistari mieusi pamoja na raba nyeupe zilizoenda sambamba na rangi ya shati langu la mikono mirefu. Ah, sija kushinda wewe, nilimjibu huku nikipeleka mikono yangu mfukoni na kuchomoa funguo. Oh, nimesahau funguo ya gari ndani. Ngoja nifuate. Ah, acha tu niende mwenyewe, nilimwambia Ruti, kisha nikamwacha nje ya gari nami nikaingia ndani kufuata ufunguo. Niliangaza pale juu ya meza kidogo na kuziona, nikaweza kuzichukua kwa mtindo wa kuzirusharusha juu kisha nikazidaka. Haraka nikageuka ili nitoke mule ndani chumbani, ile nageuka tu, la haula. Macho yalinitoka pima ghafla, wasiwasi uliuvagaa moyo wangu na tena ukawa kwa kiasi kikubwa. Hatimaye miguu ikaanza kunicheza singeli tu. Mwili wangu ulikosa mawasiliano kwa muda na ilikuwa kama mfu tu ambaye wa muda mfupi. Rabia, niliuliza kwa hamaki huku funguo zikinitoka mikononi mwangu. Macho yalitumbuka tu, sikuamini muda huo kama ningelikutana na msichana huyo. Rabia alikuwa na umbo la kitisho sana. Alinitisha Rabia kwa macho yake, yalikuwa ni macho ya kawaida sana, yalitisha mno. Kini cheusi huku ikichuruzika machozi ya damu kiliendelea kuangusha machozi tu. Rabia alikuwa katika kanzu nyeupe ambayo ilipotea nadharia yake kwa kuwa na mabaka mabaka ya damu. Alizidi kunisogelea huku miguuni mwake akiwa peku kabisa. Please Rabia, yache maisha yangu, nilijibu hivyo kwa hofu mno, na huku miguu ikiwa tambo kurudi nyuma kabisa. Rabia alizidi kunisogelea huku akitetema kichwa na mwilini mwake. Na kuomba Rabia, yalivyozidi kuchongoka na kuwa marefu zaidi. Hapo hapo bado Rabia hakufungua kinywa chake na kusema, usifanye hivyo Rabia, tafadhali na kuomba. Mbio za sakafuni kweli uishia ukingoni. Nilirudi kwa hatua kadhaa, hatimaye mgongo wangu uligonga ukuta, ambapo ndipo ilikuwa ni mwisho wa mbio zangu. Na kwa mwendo ule taratibu Rabia alinisogelea pale alipofika kwa usawa wangu. Kwa nini hunipendi Kais? Kwa nini? Au mimi sio kiumbe ninayetaka kupata upendo toka kwako? Kipi kinakufanya usite kupokea ombi langu? Au kwa sababu ni hao wanawake wako wazuri ulionao? Unajigamba una mke, wanijibu kifedhuli. Wajua gharama za maumivu wa moyo wangu, nani atazilipa? Unajua uchungu wa kidonda utiapo pilipili? Hili ni pigo kwako litakalokwenda kuacha alama ya maumivu moyoni mwako. Na kabla hujapanga kunidhibiti mimi hii leo, andaa machozi ya kutosha. Kijacho katika familia yako ni majonzi mazito. Machozi, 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 kilio na uchungu. Nani atakayesitiri? Nani atakayekupa jeuri? Ni pekee Rabia atakayemiliki hisia zako. Kabla ya kuamini ili jua sasa ni saa yako ya kulia, alisema Rabia kwa sauti ya kupanda na kushuka, na kisha akanyanyua mikono yake yenye kucha ndefu na kunigusa. Nilifumba macho haraka, na macho yangu yakisubiri nini kifanyike akiwazacho, lakini ilipita muda mrefu pakiwa kimya na hakuna chochote kilichoweza kutokea. Taratibu, baada ya kupata utulivu mzito, nilihisi mbele yangu hakuna mtu, kwani ile harufu ya marashi ilikwisha kukatika puani. Nilipofumbua macho yangu hakukuwa na Rabia, na tena zaidi ya ujumbe wake uliobaki ukiranda tu kichwani mwangu bila hata kupata majibu. Hili ni pigo kwako litakalokwenda kuacha alama ya maumivu moyoni mwako. Na kabla hujapanga kunidhibiti mimi leo hii, andaa machozi ya kutosha. Kijacho katika familia yako ni majonzi mazito.
Ujumbe huu wa maneno kutoka kinywani mwa Rabia ulizidi kujirudia kichwani mwangu. Na papo hapo akili yangu ilipiga king'ora cha hatari mno mara baada ya kukumbuka maneno ya David na kurudi kichwani. Ya, na wakisema lazima watimize, usije kushangaa akaanza na shemeji. Moyo wangu ulilipuka paa mara baada ya kukumbuka. Wasiwasi ulitanda moyoni mwangu. Hii ni mara baada ya taarifa ya kuwasili ubongoni mwangu. Nilijua wazi huenda Rabia akapanga mashambulizi kwa Ruti. Hilo ndiyo lengo langu la kwanza. Papo hapo wazo la kuchukua funguo likafa, na nikatoka mule ndani kama mshale hadi pale nilipomwacha Ruti nimjuze kilichokuwa kinaendelea. Moyo wangu ulizidi nitia hofu sana mara baada ya kuangaza pande kuu za dunia na sikumuona Ruti. Ameenda wapi? Ameenda na upepo au? Nilijiuliza huku macho yangu yakizungusha mboni zangu kutazama kila eneo. Haikutosha, niliitisha sauti yangu na kuanza kumuita kwa jina, na huku nikizunguka kuelekea nyuma ya nyumba. Ruti! Ruti! Uko wapi Ruti? Ruti! Ruti! Nilizidi kuita na huku nikitembea kuzunguka nyumba, lakini sehemu zote nilizoweza kukatisha hakukuwa na dalili wala ishara ya kumpata mtu. Nilifika nyuma ya nyumba palipo na mlango wa dharura. Nikashangaa sana kukuta mlango ule ukiwa wazi na hatukuwa na kawaida ya kutumia ule mlango. Hapo moyo wangu uliweza kutulia na nilihisi pengine atakuwa ameingia humo. Nami nikajipiga moyo konde nikazama ndani humo nikiita, Ruti, unajua tunachelewa. Kama upo toka basi twende. Niliongea kwa sauti huku nikisikika na hatua zangu za viatu pindi nituapo mguu chini. Hey, we Ruti. Sikuchoka kuita, sikuchoka kutafuta. Nilizidi kufanya kazi ya kutembea ndani humo kama mlinzi wa benki. Macho yangu yaliamini hisia zangu kwa kujua mule ndani yatakuwepo Ruti. Lakini kwa kila mlango nilipokuwa nikiufungua sikufanikiwa kuona walau dalili. Nilichoka mwili, akili na nikatoka mule ndani nikiwa nimefura kwa hasira mno. Kama haupo hapa, nani amefungua huu mlango? Nilijiuliza huku nikiutazama ule mlango kwa mashaka makubwa. Hili litanipotezea malengo, nilijiamuru kichwani, kisha wazo langu haraka likaniingia. Nilionelea vema ninyanyue simu yangu nimpigie nijue yuko wapi. Lakini mara baada ya kutafuta namba yake na upigia simu yake iliita na kuita bila hata kupokelewa. Simoni Ruti, kwa nini? Ruti, unanifanyia hivi jamani, pokea simu yangu please. Niliongea mwenyewe bila hata kujali hakuna anijibuye. Mara kadha wa kadha nilijaribu kupiga namba yake, bado majibu yalirudi vile vile, simu yake haikuweza kupokelewa. Simu yake alikuwa nayo mkononi, na tena ilikuwa muda wote alikuwa nayo. Nilirudi ndani tu kutafuta funguo, kaiacha wapi? Nilijaribu kuvuta picha, huenda kuna mahali atakuwa ameiacha simu yake, na sehemu hiyo nilihisi itakuwa ni ndani. Nikatoka pale nikarudi ndani na kisha nikaanza kuipigia, yani kuona kama itaita ndani mule. Na kwa kuwa simu yake ilikuwa na sauti kubwa isingenipa tabu wala kusikia, lakini pia hakukuwa na majibu yenyewe ya kuleta matumaini. Nilikuwa sebuleni nimepigwa na bumbuazi, kichwa changu kinafuka moshi tu kwa maswali yaliyokuwa yanakoma. Alikuja Nadia mbele yangu na kisha akasema, "Kaka." Aliita na kunitoa kwenye dimbwi la mawazo. Asema, "Kauthari upo wapi?" Aliuliza. Kauthari? Yaani kwani dada yako hajakuuliza habari zake? Hajakwambia? Nilimjibu kwa swali. Hapana. Sijapata muda wa kukaa naye na kuongea na dada. Okay, tafuta muda umuulize yeye, ndio mwenye majibu kamili. Majibu yangu ya mkato yalionekana kabisa kumuyumbisha Nadia. Hakuridhika nayo kabisa. Lakini kaka, unaonyesha hauko sawa, nini kibaya? Eh? Niko sawa. No, sijakuzoea hivi, sura yako leo inanitisha. Hey, wewe, ulikuwa unafanyaje huko? Nilikuwa nafanya usafi.
Okay, nenda kaendelea na usafi wako, nilimjibu kifupi, kisha nikapandisha simu sikioni kwa mara nyingine tena. Kui ilipita sauti kali mwangu mithili ya kelele fulani sikioni mwangu. Sauti ile ilinifanya nishushe simu yangu haraka na nikatoa simu ile. Hey, we Nadia. Abe kaka. Aliitika kwa mshtuko sambamba na kuinua macho yake na kunitazama. Alishtuka mara baada ya kuona sura yangu imechafuka kwa hasira. Niambie ukweli. Ya kuhusu nini kaka? Yule binti unamjua vizuri? Binti gani kaka? Unajua binti ninayemzungumzia? Hapana kaka, hata sielewi. Huelewi nini? Ndiyo. Okay. Sasa hivi siamini mtu yoyote kwenye nyumba yangu. Malizia kazi zako, utafute njia yako. Kaka, wewe usiniite kaka. Sitaki kusikia jina hilo. Nimekosea nini kakangu? Huna kosa ila mwenzio amekuponza. Kwa lipi kaka? Mbona kama huna haja ya kupiga goti Nadia, fanya nilichokueleza. Lakini kaka, mbona sikuelewi kabisa, kwa nini unanifukuza? Nimekosea nini kaka? Au kisa ni Kaisari? Kweli kaka, utanihukumu kwa makosa ya Kaisari? Unachokifanya Nadia ni kupiga kelele tu. Wewe ondoka. Ondoka. Nitakapotulia una nafasi tena ya kurudi hapa. Nafikiri umenielewa, sawa? Sijakuelewa kaka. Nadia alisimama pale chini na kunitazama kwa jicho kali. Jicho lake lilikuwa limegeuka rangi nyekundu kabisa misiri ya nyanya pevu. Okay, kama unataka kushindana na mimi utaumia. Nishakwambia na kuomba ondoka hapa kabla maruani yangu hajapanda. Poa kaka. Najua hii sio akili yako. Poa, mimi acha niondoke. Alijibu hivyo Nadia kisha akaondoka kwenda chumbani kwake. Nami nikatoka nje na kusimama nje ya mlango wa gari nikingojea labda Ruti atarudi, sababu ilionifanya kupokelewa kwa simu ile japo ilitoa sauti ya kelele. Atakuwa wapi huyu mwanamke, au bafuni labda? Nilijiuliza papo hapo nikatoka. Kulifuata wazo langu, basi mabafu yote nikakagua, hakukuwa na dalili yoyote ile. Nikatoka nje kuegamia mlango wa gari yangu huku simu yangu ikiwa midomoni. Da, wapi kaenda? Mbona apokee simu yangu? Nilijiuliza huku nikijipa imani mara ya mwisho kumpigia. Yaani kama kweli hatapokea nitaachana naye. Nitafanya hivyo, nitampigia simu yake na kuiegesha sikioni. Ikaweza kuita kwa muda kisha ikapokelewa na kukaa kimya. Nilianza kwa lawama mno. Kwa nini Ruti unanitia jamba jamba kiasi hichi? Ina maana hujui situation ninayoipitia? Ruti, unanitisha kiasi hichi mimi? Haya, uko wapi sasa? Nilimaliza kwa swali hili kisha nikatulia tuli kungoja jibu kwa upande wa pili, lakini nilishtuka sana mara baada ya kusikia sauti ya mtu akipokea sauti yangu kwa kicheko chake bei kabisa. Nilikwambiaje Kais? Sauti ya Rabia ndio iliyoweza kusikika kwenye simu yangu. Rabia, Rabia, nini unafanya? Rabia please, mwache huyo mwanamke, hana makosa. Rabia, kama wewe Rabia please, kama nikufa mie niko radhi. Mwache huyo mtoto wa watu tafadhali, mwache aende. Niliongea kwa hofu kubwa sana. Ruti anakwenda kufa na ahadi yangu lazima itimie, alijibu Rabia kisha akamaliza na kucheka. Rabia, nakuomba fanya yote ila usimguse huyo mwana. Kabla sijaendelea kuzungumza, sauti yangu ilikatwa na mlio mkali ulinijulisha kuwa simu zetu hazikuweza tena kuunganishwa. Nilibandua sikioni mwangu kama wazimu na kuipigia, lakini kushangaa ile namba haikuwa hewani tena. Wazimu wangu ulizidi kunipanda na nilizidi kuhaha kabisa kama mtu aliyepoteza hati ya kusafiria. Rabia, please, Rabia please. Niliongea mwenyewe huku wazo la haraka haraka likinijia ni mtafute David.
Haraka nikampigia namba yake ikaita kidogo na kupokelewa. Uko wapi mwanangu, mbona utokei? Alidakia kwa sauti. Devi, hapa nyumbani kuna tatizo limetokea. Tatizo? Ya, niambie. Yule jini kamteka mke wangu. Unasema? Ndio habari iliyopo kaka, naomba msaada wako. Oh, hizi ni habari mbaya sana kuzisikia. Uko wapi sasa? Niko hapa nyumbani. Usitoke, nakuja. Poa kaka. Nilijibu kiunyonge sana kisha nikakata simu yangu. Mara baada ya kukata simu nilirudi ndani na kuketi kitandani nikiwa ni mtu mwenye mawazo tele. Na tena kichwa changu kilikuwa hakipo sawa kabisa. Lakini nikiwa kitandani iliniingia wazo mara moja, nikatoka mule chumbani na kuingia bafuni kwa dhumuni lile la kuongea na Rabia kupitia kile kioo. Najua unajua nia yangu. Najua unatambua siri zangu zote. Najua mimi ndiye mkosaji mkuu kwako wewe na ndiye muhitaji zaidi. Hivyo naomba huyo binti usimpe hukumu. Kama ni penzi langu utalipata, ila naomba mwache huyo binti aondoke. Niliongea huku nikitazama kioo kile kwa jazba mno. Muda kidogo ukapita na ukimya ndio uliotanda mule ndani. Macho yangu yalikuwa mbele kutazama kitu ama maandishi yatakayojitokeza pale kwenye kioo. Lakini hakuna mabadiliko yoyote yalionekana zaidi ya utando tu wa buibui. Na ukimya mwingi uliweza kufunika masikio yangu. Jibu basi Rabia, nijibu tafadhali. Niliongea kwa hamaki kabisa na huku upande mwingine hasira zikizidi kunitawala. Kubali kuwa wangu. Baada ya sekunde kadhaa kupita nilikuwa nimeshakata tamaa kabisa ya kupata majibu. Lakini punde maandishi yalijichora pale kwenye kioo. Nishakubali nitakuwa wako. Usifanye utakavyo tu, ila naomba mwache mtoto wa watu. Nilijibu. Kama utahamisha mapenzi yako kwangu, basi nitayafanya unayosema. Niko tayari hata kufa. Sawa, Ruti utampata, alijibu Rabia, kisha maandishi pale kwenye kile kioo yakafutika. Nilirudi chumbani kwangu na kuketi nikiamini kuwa nitafanikiwa katika kile nikiwazacho. Muda mrefu uliweza kupita tangu niwasiliana na David. Nilisubiri simu yake sikupata. Nilianza kuhisi vitu vingine kichwani mwangu na nilihisi huenda naye ameingia kwenye mtego. Moyo wangu ulikuwa juu juu sana, kwani tangu nianze kupata mauzauza sikuweza kabisa kuwa na utulivu moyoni mwangu, kitendo ambacho kilipelekea kumfukuza Nadia ingali hakuwa na makosa yoyote. Nilichomoa simu yangu mfukoni na kuitafuta namba ya Devi, na kisha nikaipigia nikiegesha simu yangu sikioni tayari kwa kusikiliza upande wa pili wa simu hiyo. Simu yake haikuwa hewani muda huo. Hapo basi nilizidi kuchanganyikiwa. Hisia zilizonikuta kwa Ruti mara hii niliona zinanirudia tena. Kuna nini hapa? Niliwaza, lakini hapo likaingia wazo la kumpigia simu Shemu ili tu niweze kujua kinachoweza kuendelea. Nikaangaza namba yake nikaipata, na ikiwa imetulia kwenye kitabu cha simu yangu, na nilikuwa nimesevu kwa jina la Super Shem. Nikaipiga kwa haraka nikaiweka sikioni. Iliita kwa mara ya kwanza hadi ikakata, haikuweza kupokelewa, na nikapiga mara ya pili tena, simu yake haikupokelewa. Ujinga sasa, mbona inakuwa hivi jamani? Niling'aka sana ajabu, kwani kitendo kile kuwatafuta wale wote bila mafanikio kiliweza kuzidi kunichanganya zaidi. Nilirusha simu yangu kando nami nikakumbatia mashavu, nisijue nini basi cha kuweza kukifanya. Ubongo wangu uliganda kwa muda usifanye shughuli yoyote kwa pamoja na mwili wangu, na kiufupi nilikuwa nusu mfu muda ule. Nikiwa katika mawazo tele, mara ghafla bin vu simu yangu iliunguruma. Kitendo kile kilinipa faraja sana kabla sijaishika simu yangu. Niliamini huenda akawa ni David. Mara moja nikapeleka mkono wangu kuchukua ile simu na kisha macho yangu yakatua juu ya ile simu. Oh, Shemu, nilijisemea, kisha nikapangusa kitufe na kupokea, na kisha nikiegesha simu yangu sikioni. Shemu, niwie radhi kabisa. Nilikuwa bafuni naoga na Sasa ndo nafika ili nipokee simu yako na ndio ikawa inaishilia hivyo. Kwa hiyo sikuweza sana kuipokea ila nimeiona, tafadhali samahani. Aliniwahi Shem kabla sijauliza chochote. Usijali Shem, kwema lakini. Ya huku kwema, niambie. Fresh Shem, na nampigia sana jamaa simu yake haikuweza kupatikana na sijui yuko hapo. Sikutaka kuzama ndani moja kwa moja, nilimuuliza kwa mtego tu. Hapana, jamaa naona ametimka muda sana na alisema anakuja huko huko kwako. Kwani hajafika? Alinijibu Shemu, nikashtuka. Kwangu? Ya, hivyo ndivyo alivyosema. Mbona hapa hajafika na namba yake haipatikani kabisa? Haipatikani? Mbona kabla sijaingia kuoga ilikuwa inapatikana? Sasa sielewi, hebu jaribu kumpigia wewe. Okay, hebu ngoja. Alinijibu na kisha akakata simu yake. Nilipata muda wa kuvuta pumzi yangu kwa nguvu, na maswali mengi yalinishambulia huo muda nisijue nani wa kumtwika zigo lile. Hivi ni nini kinaendelea hapa? Oh shit. Huyu Rabia anataka kabisa kuniharibia maisha yangu. Nitapambana naye. Niliwaza moyoni mwangu huko mapigo ya moyo wangu yakidunda zigizaga. Yalikwenda T yakarudi T. Yaani wengine wa kibongo toleo la leo wanasema ni TT430. Punde si punde simu ya Shemu ikaingia haraka, nikaipokea na kuiegesha sikioni mwangu. Sijui hata niseme nini Shemu. Kwa nini? Ni kweli namba yake haipatikani. Sasa tunafanyaje Shemu? Unahisi hujui kinachoendelea? Najua kila kitu, mume wangu aliweza kunieleza. Oh, vizuri. Yaani kama unajua haya yote ndio unayoyaona yanayoendelea sasa. Lakini Shem, sidhani kama kuna nguvu za uganga peke yake zinaweza kumdhibiti huyo jini. Kwa nini? Nafikiri ungetafuta hata nguvu za Mungu. Wataalamu wa kiimani watakusaidia sana. Sana. Simama katika dua ama maombi. Oh, ngoja kwanza Shem. Nimesikia kelele za honi, ngoja nitakutafuta baadaye. Basi poa, tutawasiliana shemeji, ila jitahidi sana ufanye ninachokushauri. Alinijibu hivyo, nikakata simu yangu na nikanyanyuka ili niweze kutoka nje. Basi nilipata shauku kubwa ya kujua ni nani aliyewasili kwangu asubuhi ile. Bila shaka nilikuwa na waza anaweza akawa ni David, kwani ndiye niliyekuwa na miadi naye. Haraka nikafungua geti. Sikuamini macho yangu kile nilichokuwa nimekiona pale. Gari jeupe aina IST ilitua nyumbani kwangu. Ilikuwa ni gari ya mkewe na David. Na mbele ya kioo cha gari ilionyesha kuwa sura ya David akiwa katika sura ya bashasha mno. Nilifungua mlango wa geti na kuruhusu aingie ndani kwa maelezo yangu. Alifuata na kulipaki gari sehemu husika. Unajua ni kiasi gani unatakiwa ulipe gharama za hofu ulionipa? Namuuliza kwa furaha mara baada ya kuteremka garini kwake. Oh, nisamehe ndugu yangu, nilienda kwa yule mzee alafu jana sikuwa nimechaji sana simu yangu. Ndio tatizo nilipoanza. Umeona? Kufika kule simu ikazima kabisa. Sasa ule muda wa kurudi nikaona ameyeyushwa kabisa, nitakuja kuchajia hapa hapa. Alisema David huku akitabasamu. Macho yangu yalikuwa yamegota kwenye kioo cha ubavu wa upande wa nyuma, ambapo nilimwona mzee mmoja hivi akiwa ameketi. Na hapo ndipo nilipotaka kuuliza swali hilo kwa David. Ni kama alijua anachokitaka kukiuliza, aliniwahi kabla sijakamilisha swali langu. Huyu ndo nilitaka kuendelea kuuliza. Akamalizia akadakia. Ndio yule mtaalamu sugu amewasaidia wengi sana, na niliona vema nikamchukue nimlete hapa kuliko kuendelea kupiga ruti nyingi sana kumtafuta. Ni bora akatengenezea hapa hapa kuliko kule. Wajua nini ubaya umeanzia hapa hapa. So lazima ufanye mambo yote amalize hapa hapa, alisema David. Msikilizaji wa simulizi wetu Mix Entertainment, sehemu ya 8 ya simulizi yetu ya Rabia imeweza kufikia tamati kwa hapa, lakini usikose kuendelea na sehemu ya 9 ya simulizi hii.
Ni kwamba tu ni visa juu ya visa, ni uhondo juu ya uhondo. Nategemea sana kukuona msikilizaji wetu ukitamani sana kuendelea kutufuatilia. Basi endapo ukiwa na shauku sana, fuatilia ama unakwenda YouTube, subscribe channel yetu iitwayo Simulizi Fupi ama Simulizi Mix. Subscribe pale ili uwe miongoni mwa simulizi zetu ama uwe miongoni mwa familia yetu, uweze kupata mwendelezo huu wa simulizi yetu. Basi ni mimi naitwa Elnaidi Fantastic. Usikose kuendelea sehemu ya 9. Asante.